Habari zenu wa Tanzania. Hii video ni ya maana sana, hii video ni ya msingi sana, ni lazima kila Mtanzania aone hii video. Hii video lazima itrend. Lazima mtumiane kila sehemu. Sasa ni hivi. For the last week or two tumekuwa tukiona vikundi vya taasisi za Kiislamu au watu tu wanakuja wanasema wao ni mashehe sijui wa wapi wa wapi, wamevaa sijui barakashia zao ni nini, alafu wanatangaza vita na Wakristo, wanatangaza vita za kidini, wanatangaza wao watachinja waandamanaji, sijui wao watafanya nini. Wanafanya press conference kabisa na vyombo vya habari na wanaongea maneno haya. Cha kwanza kabisa, inabidi Watanzania hii situation tutumie akili za mwisho, yani tutumie akili zetu zote alizotupa Mungu. Tutumie akili zetu zote alizotupa Mungu. Cha kwanza inabidi Watanzania mjiulize, kwa nini serikali inaruhusu, kwa nini jeshi la polisi linaruhusu watu kuja kuongea maneno ya hatari hivi kwenye press conference? Kwa nini watu wanatangaza vitu vya hatari hivi? Tutachinja, tutaua, sijui tuta nini waandamanaji, sijui Wakristo hivi, sijui teki hivi. Kwa nini wanaruhusu vitu hivyo? Inabidi mjiulize, kwa jinsi hii nchi ilivyo sasa hivi, kwa nini wanaruhusu hichi kitu? Jibu ni kwamba hii ndio strategy ya serikali batili, serikali haramu. Hii ndio strategy waliokuja nayo CCM ya kuweza kupunguza upinzani wa wananchi kwao.
Kitu cha pili ambacho nilikuwa nataka tukiongelee ni kwamba nilikuwa nataka tuje, we should come up na hashtag ya kuhusu kukataa utalii kwenye nchi yetu. Sasa yani inabidi hii hashtag trend ili mtu yoyote anayefikiria kuja Tanzania kwa ajili ya utalii akutane na hii hashtag na ajue Watanzania sasa hivi hatuko friendly na watalii, kwa sababu tungependa kupata support yao huko kwenye nchi zao wakipigania haki zetu, wakitusaidia sisi kupigania haki zetu, watusaidie kwenye serikali zao ili walete pressure kwenye serikali yetu, na waelewe kwamba Watanzania hatuelewi, waelewe kwamba Watanzania hatumuelewi mtu yoyote ambaye anataka kuja vacation, anataka kuja kuenjoy kwenye nchi ambayo wananchi wanauawa na serikali. Kwa nini wanataka kuja kupumzika kwenye nchi ambayo inashikiliwa kinguvu, inashikiliwa kwa bunduki, na wananchi wake wanaishi kwenye hofu, wananchi wake wanaishi kwenye mateso ya serikali, wananchi wake hawana haki yoyote. Kwa hiyo inabidi tuje up na hashtag na tuje na kampeni rasmi ya kutotaka watalii kwenye nchi yetu. Na pia tuzipush hizi embassies ambazo zipo Tanzania ziweze kupeleka hii message kwa wananchi wake kwamba Watanzania hawako friendly tena na utalii. Hatutaki utalii, hatutaki nini mpaka nchi yetu itakapopata haki. Tunataka hawa watalii watusaidie kwenye nchi zao kudai haki. Okay. So mbali na maandamano, ni lazima pia kama yule jamaa aliyeongea juzi, mbali na maandamano ni lazima pia tuje na tuwe pia na economic resistance kwa hii serikali batili, serikali haramu ambayo sasa hivi inawashikilia Watanzania kwa bunduki, ambao sasa hivi Watanzania wanaishi utumwani. Ni lazima tuicripple hii serikali. Na naposema swala la utalii, I don't know, mimi
La pili ambalo nilikuwa nataka kueleza Watanzania ni kwamba sasa hivi kama unasafiri kwa basi, tafadhali hakikisha una cheti cha NIDA au una kitambulisho cha kukutambua wewe ni Mtanzania. Hali ni mbaya sasa hivi, wanaosafiri kwa mabasi mikoani wanasimamishwa kila sehemu, mnasimamishwa, mnashuka, mnakaguliwa vitambulisho. Ambao hawana vitambulisho wanachukuliwa na haijulikani wanapelekwa wapi. Yaani nimeletwa malalamiko mengi, watu wamepotea kwenye mabasi wakiwa wanaenda mikoani. So naomba kila mtu atangaziwe. Kama unasafiri sasa hivi, hakikisha either una NIDA au kitambulisho au usisafiri ndugu yangu.
Wanachukua watu, watu wanapotea. Yani the situation is bad. Situation is bad, it is very bad. Ngoja niwaambieni kitu wa Tanzania. Hakuna urais wa Samia. Ana hali mbaya. Ndio maana anafanya haya yote. Hajiamini.
Ndugu wa Tanzania, katika nchi yetu ya Tanzania, ili upate uongozi, ili upande cheo serikalini, inabidi uwe na sifa kubwa moja: uwe chawa wa rais na chawa wa Chama cha Mapinduzi. Katika nchi hii, hata kama una elimu ya kiwango cha uprofesa, kama wewe sio chawa wa rais, haupati promotion. Ngoja niwape mfano. Mnaona hawa makamanda wa polisi wa wilaya, makamanda wa polisi wa mikoa, wote ni machawa wa rais. Sasa hii haimaanishi kwamba eti ndani ya jeshi la polisi hamna watu smart. Ndani ya jeshi la polisi kuna watu wana akili nyingi. Wapo watu smart, wanajua sheria na wanajua namna ya kusimamia sheria. Lakini ili uwe IGP lazima uwe chawa wa rais. Kwa hiyo katika nchi hii, nchi nzima imejaa machawa. Spika wa bunge chawa wa rais, mwanasheria mkuu wa serikali, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Yaani kwa kifupi nchi imejaa machawa wa rais. Sasa chawa ana kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza, kumsifia na kumtetea rais. Kazi ya pili, kuitetea serikali. Kazi ya tatu, kuitetea CCM. Asije akakuongopea mtu. Hakuna chawa ambaye yuko pale kwa ajili ya kutetea maslahi ya taifa. Hakuna chawa ambaye yuko pale kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi. Ukiona chawa anatetea maslahi ya wananchi, wewe ujue kwamba hakuna mgongano wa kimaslahi kati ya rais na wananchi.
Kutakuwa na maandamano ambayo hayajawahi kutokea katika bara la Afrika. Maandamano yatakayotokea tarehe 9, sijui wewe utakimbilia wapi. Hakutakuwa na mswalie Mtume. Maandamano hayo yatakuwa ni maandamano yaliyojaa utulivu, maandamano ambayo hayana fujo, wala hakutachomwa vitu vya watu kama ilivyotokea ile mara ya kwanza. Ile mara ya kwanza watu walijaa hasira sana. Sasa wanaelewa kitu kinachotakiwa. Lengo la maandamano ni kumuondoa Samia Suluhu Hassan madarakani, na maandamano haya yatakuwa ni maandamano ya mwendelezo mpaka utakapoondoka madarakani. Usitegemee kuona fujo, usitegemee kuona sijui watu wanachoma vitu na polisi wasionekane barabarani. Tunachotaka wanajeshi ndio wawe barabarani wakiwa pamoja wanaandamana na waandamanaji, wasionekane polisi barabarani. Hili tunalirudia, tunalisisitiza na ndivyo itakavyokuwa. Mama Samia, umefika wakati wa kuachia ngazi. Hiyo ndio taarifa rasmi. Watanzania wametoa kauli yao na kauli hiyo haitarudi nyuma tena. Watanzania wamechoka.
Andu maitu mwaseo mwaseo ingi nimukwete nthi nesa, nimusuvia ndai ya Mukamba, nimusuvia ndai ya Mukamba, nimusuvia ndai ya Mukamba. Ndiasya nimunewie Kasongo ne katatu maingie kaasya Akamba maingwa akili aumite Kalonzo nithio tumite andu ma chapchap ame atu amutua asu monthe tukomwe mbaitu andu maitu nimutwika nesa, andu ma Kasinga nimutwika nesa, andu ma Mumbuni North nimuthausya kivila kya usumbi, nimunengane kivila kwa andu Kisoi mumwikie kivilani na kula mbingi vyu nikana nthi yonthe ikilie kabisa, nikana withi andu aya maitu mengaliko yavanua na makazi ni maitu mama nini nimuvangie kwosa kivila kya usumbi. Mutu ambe kindu kingi ukwenda, mutu kivila ukwenda etu mwana kavito mutu aleile kwisia umwe aa maingi vito etu maitu mana kavito ai na musiende syana isau vito ai mutu aemiwe ni kwosa umwe munenge Kisoi kivila nikana mwatunenge kivila i twiuke tumanthe mwitu umu vatumuwe nikana tumutwikanie atwike mundu amesesula withie kinekala kimama icha siasa. Mbaitu nimunenge Akamba ndaia, Akamba la me Ni mumanenge ndaya na mwakambala me Makueni na mwakambala meva na mwambala me Lungalunga na ala me Simba Hill na ala me Kuema Lava. Baitu ni mwendete Kalonzo wa Musyoka na ngavana Wavinya Ndeti na andu maitu. Baitu kuna ikula sya kithilicha na ndia sya andu ala meangunga na Mutuse na Kalebu ona kivila cha ukangangi ona kumisye kwo Ngai ula wombie mbai ya Akamba ndakamanenge nafasi ndakamanenge mwanya wa ukwata kindu cha kwikalila chandu maenda na mabumo na iliko syo na akamo na wana wo Ngai amatethia mavitukanie na mobyo maikamanthie laana leumisya andu mo. Baitu ni mutwika nesandi, baitu ni mutwika heshima ala measya Kisoi akathi munga kuicha. Baitu mboni ala mekwasya Kisoi akalika munga kuicha. Mheshimiwa Munyaka ni mumwika nesa, ni mungwika Munyaka nesa. Mundu wi mayo menza takikasongo ni mumuvetanga. Ni mundu witawa Kalebu mwaisye munako waisye mayo make asini mamukambeni wawitwa Kalebu wi mayo mekunza ta syaisi akana kwasie mukamba mwana mukamba mayo maingi vetau ni mwika Munyaka nesa vinavika ala measya muvango muvangani, ala measya muvango muvangani. Thank you so much DJ, Mungu akubariki sana, asante.
Ngavana Wavinya Ndeti na tiyika na ulondo ungi. So na ndwisi ngavana evata nenu aye vala uwi akomanite na andu ma Ngai na e vala uwi akuna simu akasya mukethwe mwosa ngethi syake ni mukulya i Kavaluku tinekalie nake atwaanite itukenga nutwaanite ila wasa kwiwu ngavana akuiye muka naosa kala kaswiti kala katinda ngoni kake onatindaa nako na yuko mino aya atwe na contract umwe athiu nonge athiu miaka 10 ndakwata mwana aya apenwa kiveti ni mundu wa wathi na withini mia ile embwa na mwana ai usu ni wono usu wono bwa ngavana Wavinya Ndeti ko ngavana Wavinya Ndeti ndio na ndaya ndio na ciana tuna nena ichagwo kana tichagwo Mutua ni waumanite na Kasongo etina. Kasongo ni wokuwa ciana citu. Mutua niwe Kasongo. Caleb niwe Kasongo. Caleb anakunie kura andu mama saku tikiwe ngingo taxation kana koti wa nthi uthiulu ninyu mwamutumite, ninyu mwamutumite aina maithi utwete mundu ungi kuma twesa kwa iwo kwi vatoneka. Mbaitu kule yukite next week ni ya utungiania mbai ya mukamba vandu vamwe na kutuma message Kenya yonthe kana ukamba wi tayari kwa usumbi wa Kenya. Mbaitwenda imukeke nesa ti sawa sawa ekai twite ikundi na twaminiwa namna hiyo, si ndio? Ekai twite.